Proverbs 23 verse number 18. Sabuni, ni Methali 23 mstari wa 18. Methali 23 mstari wa 18. Kwa Kiingereza inasema, "There is surely a future hope for you and your people will not be cut off." Ningetaka pia kusoma Methali hiyo 10 mstari wa 24. Methali 10 mstari wa 24 inayosema, When the wicked dread will overtake them, what the righteous desire will be granted. When the wicked dread will overtake them, what the righteous desire will be granted. Neno hilo dread maana yake ni uoga. Ati ya kwamba wale waovu wanapoogopa uovu wao unapowasidia wa wenye haki, mahitaji yao ama matakwa yao itapatikana. I would give the title of this message, the expectation of the righteous shall never be cut off. The expectation of the righteous will not be cut off. Mwaka huu ulipoanza, tunajua ya kwamba tulianza mwaka vizuri, tukaanza na matarajio yaliyokuwa mazuri, na tukavuka mwaka tukiwa na tukifurahia Mungu ametupatia mwaka mpya. Na ninakumbuka ya kwamba tukaandika matarajio yale na my expectation. I still have them in my office. Na tukayaweka kwa kikapu na tukaanza kuyaombea mambo yale tungetaka Mungu kwa neema yake akitupatia, na yakawa kama prayer items yetu. Na najua kila mmoja wetu, wewe una yale uliandika mwaka uliokuwa ukianza. Na kwa hivyo tukawa na matarajio, na kama tujuavyo ni ya kwamba tulipofika mwezi wa tatu, ugonjwa huu wa COVID-19 ulioanza nchi ya kule China, ya Uchina, na ikaja hapa ikaanza kuingia katika mataifa. Mwezi wa tatu tukasikia kesi ya kwanza imekuwa ripotiwa, imepatikana hapa Kenya. Na mara moja president wetu, kama tujuavyo, ni ya kwamba akafunga makanisa, tukaambiwa ya kwamba tusiingie kwa kanisa, baa zikafungwa, hoteli zikafungwa, kukawa na lockdown, hatungeweza hata kuingia. Wale tulio hapa karibu Nairobi hatungeweza kwenda Murang'a, Nakuru, hatungeweza kuingia katika kaunti ingine. Kukawa na lockdown. Watu wengi wakapoteza hata kazi zao na biashara zikashuka sana, zikaenda chini. Na kama tujuavyo ni ya kwamba hata katika kanisa letu tulikuwa na expectation ya kwamba tutaanza tuweze kuimaliza ili tuweke tiles na mambo yale yamebakia katika kanisa hili letu. Lakini mara moja maisha yakawa kana kwamba yamefika kikomo, na tukaanza kuogopa maisha yatakuwa namna gani kama ugonjwa huu utakapokuwa ukiendelea. Na kwa hivyo kukawa na hofu nyingi sana. Wale wanajua ya kwamba hata tulianzisha kushagisha hata vyakula, na kuna watu, baadhi ya watu tulipelekea vyakula. Na kwa hivyo mwaka ukawa mgumu, na tumeona hata watu wengine walihama kutoka mjini, hata Katika kanisa hili letu tuna watu walihama wakaenda pengine ushago ama wakarelocate to some other places kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Na kwa hivyo sio mwaka umekuwa rahisi sana, kwa sababu hata shule jambo halijaonekana. Mimi nimeishi miaka kadha, lakini kutoka wakati nilipozaliwa jambo kama hili sijaliona. Wakati mnakaa miezi 9 mkiwa na watoto nyumbani, na mpaka wa sasa tunajua ni watoto wachache tu wale walikuwa standard 8, form 4 na walikuwa standard 4 ndio tu walifaulu kurudi shule. Na kwa hivyo unaona ni mwaka umekuwa mgumu, hata kukaa na watoto hawa nyumbani, jambo hilo ni changamoto bado, na unaona ya kwamba maisha yamekuwa magumu. Na ninaposema hivi, ndio Mungu akanielekeza kwenye neno hili katika Proverbs 23 verse number 18. Hiyo tumesoma, tukasoma ya kwamba there is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo neno lile ningetaka tumalize mwaka nalo. Je, unaweza kulisoma? Because I would want this verse to be our text to conclude the year. Shall we all stand up and read together this verse from your Bible? Yako Bwana Gashoi inasema namna gani? Ni Kikuyu ama ni Kiswahili? Soma na Kiswahili tusikie. Wale wanaweza kusimama, ninataka tuisome.
Nasema
23 verse number 18.
Mithali 23 verse 18 nasema, maana bila shaka iko thawabu.
Julia, you read from yako inasoma namna gani? Yako inasomaje?
For surely there is a latter end, future and a reward, and your hope and expectations shall not be cut off.
Yako inasoma namna gani? Aha. Ningetaka sasa useme nyuma yangu kutoka kwa NIV vile inasema. Ninajua different translation may say differently, but I know the majority might be having the NIV. But just say after me, there is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. There is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. Sasa, I want us, just like I always do, we are going to say, there is surely a future hope for me. Can you say that? There is surely a future hope for me. One more time. There is surely a future hope for me. One more time. There is surely a future hope for me, and my hope will not be cut off. And my hope will not be cut off. Okay? Let's say now we say the whole verse. 1, 2, go. There is surely a future hope for me, and my hope will not be cut off. One more time. There is surely a future hope for me, and my hope will not be cut off. Sasa angalia mwenzako umwambie, there is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. Umeambia mtu? Okay, angalia mtu kwa macho umwambie, there is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. Angalia, make sure you are looking at somebody's eyes. Angalia mtu kwa macho umwambie maneno haya, there is surely a future hope for you, and your hope Will not be cut off. Bwana asifiwe. Tupigie Yesu makofi. Asante. Hebu tukae. Neno la Mungu linasema ya kwamba hakika kutakuwa na tumaini kwako, na tumaini yako haitakatwa, sijui Kiswahili kile kinatumia Kiswahili gumu kidogo. Inasema namna gani?
Na tumaini lako halitabatilika.
Na tumaini lako halitabatilika. Bwana asifiwe. Kuna tumaini na tumaini lako halitafanya nini? Halitabatilika. Kwa sababu mambo yale tumeona na yale tumepitia yanaweza kufanya mtu avuje ama akate tamaa katika maisha yake. Kuna mambo mengi sana yale tumepitia katika mwaka huu. Hata mimi kuna mambo mengi sana nilipitia wakati corona ilipotangazwa. Ninakuja hapa kanisa nikiwa peke yangu, wakati mwingine tulikuwa tunakuja na mke wangu tu, tunaenda pale kwa madhabahu tunahubiri na tunajitipu, lakini huoni watu na umezoea kuona watu. Jambo hilo linaweka hofu katika maisha na unajiuliza maisha yataendelea namna gani? Lakini neno la Mungu linasema kuna tumaini. Bwana asifiwe. Simwambie mwenzako kuna nini? Kuna tumaini, na ni kweli hakuna kitu kitakata tumaini ama batilisha tumaini lako. Sijui ni mambo gani ulikuwa unatarajia, na kwambia ya kwamba usikate tamaa. Bwana asifiwe. Wakati huu nilikuwa nikifikiri sana, ningetaka kuwapeleka katika hadithi ya kuzaliwa kwake Yesu, kwa sababu tuko katika msimu wa Krismasi. Na msimu wa Krismasi ni mzuri sana kwangu, kwa sababu mimi, wale wasiojua, mimi ni kama mtoto wa Krismasi. Mimi ni mtoto wa Krismasi. Wakati wa Krismasi ninasherehekea birthday yangu. Birthday yangu inakuja 23rd. Birthday ya mke wangu inakuja 24th. Na hata jana usiku watoto wangu waliniletea keki, tumeiba sana happy birthday, kwa sababu sasa wakati mwingine tunazileta pamoja, tunasherehekea. Miaka mingi hatukuwa tunasherehekea, lakini watoto wanatuchangamsha, tunaanza kusherehekea birthday. Sasa mnaweza kuniimbia birthday kama amuja, na yule ana keki yangu bado, haujachelewa, si ndio? Kwa hivyo Krismasi ni kitu mzuri, si ndio? Krismasi kwangu ni kitu mzuri kwa sababu nilibakia kasoro kidogo, kama mama yangu angevumilia kidogo anizae kidogo, sijui inaweza kuwa namna gani mama akae kidogo, angoje kidogo Krismasi ifike. Sijui aliharakisha kwa nini, lakini Krismasi ilikuta mimi nimezaliwa. Na Krismasi ni kitu kizuri, na kila mtu anaangalia Krismasi. Na Krismasi inatukumbusha kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristo akazaliwa na mama anaitwa Mary. Na kama nilivyowaambia siku ile ingine, nakumbuka niliwaambia juu ya Krismasi. Ukiangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu chapter 2, utaona jinsi habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilifika. Kwanza, kuna yule alitangulia kuzaliwa ama kuwa conceived, na ni huyu tunamuita John the Baptist. Ukiangalia kitabu, sitaki kusoma, lakini ukienda katika chapter 2 utaona mambo yale yalitangulia kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwanza malaika akakutana na mzee aliitwa Zakaria katika hekalu, na akamwambia kwamba ameomba siku nyingi apewe mtoto, na yeye hakuwa amepewa mtoto, na akaambiwa mke wake Elizabeth atashika mimba na atapata mtoto, na huyu mtoto ataitwa John ama Yohana.
Na alipokuwa amefikisha miezi 6, ni miezi 6, was it 3, 6 months, eh? Wale wanasoma. Naye huyo malaika akaenda kwa Mary, na Mary alikuwa, Mariamu alikuwa bikira, hajakuwa amemwona mwanaume yoyote, lakini akaenda yule malaika Gabriel akaenda kwa Mariamu akamwambia, wewe umebarikiwa na umepata kibali mbele zake Mungu, na utapata mimba na utazaa mtoto, na huyu mtoto ataitwa Yesu. Jambo hilo likawa nzuri sana kwa Mary, na hata akaimba wimbo, akamwimbia Bwana wimbo. Na mara moja ili neno hilo lithibitishwe na Mary aweze kulishika vizuri ama a proof that she will conceive, akaambiwa your cousin Elizabeth amepata mimba na ako katika mwezi wa 6, na yeye atapata mtoto. Na mara moja Mary akachukua vizigo yake akakimbia kwa Elizabeth. Na kama tujuavyo ni ya kwamba aliposalimia Elizabeth hivyo, Biblia inaonyesha ya kwamba Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu pamoja na mtoto yule alikuwa ndani yake. Akawa amestuka, ni kama amesimama. I can read from Luke chapter 2, Luke chapter 1, verse number 41. When Elizabeth heard Mary's greetings, the baby leaped in her womb, and Elizabeth was filled with the Holy Spirit. And in a loud voice she exclaimed, "Blessed are you among women." Kwa hivyo tunaona ya kwamba Elizabeth alipopata greetings ama salamu za Mary, akajazwa na Roho Mtakatifu, na mara moja akaanza kutabiri, akaanza kumtabiria Mary. Akaona Roho Mtakatifu akamfunulia ya kwamba Mary atazaa mtoto. Na hapo Mary akakaa na Elizabeth kwa kipindi hicho mpaka Elizabeth akajifungua mtoto. Alafu Mary ndio alirudi kwao kule, na aliporudi kule ndio hapo sasa akakutana na mtu anaitwa Joseph. Na unajua ya kwamba mimba ikifika kama miezi 3 4 inaanza kufanya nini? Wale hawajui, inaanza kuonekana, si ndio? Unashindwa na kuificha. Na ninaona ya kwamba Mary hangeficha ya kwamba ana mimba. Na kwa hivyo aliporudi kule, Joseph alipomwangalia akaona ya kwamba huyu mwanamke niliyempoza amepata mimba, na mimi kwa sababu hii mimba sijui, nitamwacha kwa siri. Na Biblia ikasema ya kwamba alipokuwa akifikiri kumwacha Mary kwa siri, naye malaika akamtokea Joseph akamwambia ile mimba Mariamu ako naye ni ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akaambiwa ya kwamba aende na amchukue. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba jinsi Roho Mtakatifu alihifadhi mimba ya huyu mwanamke anaitwa Mariamu, kwa sababu Mariamu alipotokewa na malaika Gabriel, yeye akawa na expectation, kwa sababu mtu akishika mimba tunasema she is, kwa Kiingereza she is expectant, anatarajia kupata mtoto. That means she is expectant. And what the Bible says is the expectation of the righteous shall not be cut off. Bwana asifiwe. The desire, naweza kuwa ni desire, expectation, matarajio Tumaini. Wakati Mary alishika mimba akaanza kuwa mtarajiwa, anatarajia kupata mtoto. Na unapoona kutoka hapo sasa, wakakaa pamoja na mume wake anaitwa Joseph, na Joseph akamtunza. Kuna mambo ningetaka uyaangalie, na kama unayaandika uendelee uende pamoja na mimi, na ningetaka wewe uone jinsi Mungu anahifadhi tumaini letu. How God protects our expectation. Praise the Lord. I know I may not be able to finish this sermon because I want to continue with it even in the year 2021. Sasa ninaiweka kama mutasari, lakini nasema ya kwamba unaweza kuona jinsi Mungu alihifadhi tumaini la Mary. Kwanza aliwatumia watu. Aliposhika mimba, katika mawazo yangu ninaona alimtuma akaenda kwa Elizabeth. And I want you to see people who came into the life of Mary. The first person was Mary, Elizabeth, her cousin. Na ninaona ya kwamba kwa sababu Mary alikuwa ni msichana mchanga na hakujua mambo sana, na Elizabeth alikuwa mbele yake na alipata mimba mbele yake. Kwa hivyo I can imagine they were sharing experience. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Elizabeth alikuwa mzee kidogo, alikuwa anashauri mtu anaitwa Mariamu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ilikuwa ni njia ya kumwandaa Mariamu ili kupata huyu mtoto. Mtu wa pili yule aliingia katika maisha ya Mariamu ni Joseph. Joseph took care of Mary. Bwana asifiwe. So God was still protecting the future of Mary's expectation. Bwana asifiwe. Si tunakumbuka, bado tunakumbuka ile somo letu ya kwamba your future will not be cut off. Bado Mungu alikuwa anahifadhi. Na kwa hivyo Yusufu akaagizwa, chukua Mariamu mke wako na ukae naye. Na unaona kukawa na shida wakati Mariamu alikuwa very expectant, kwa sababu mimba ilikuwa bado inaendelea kuwa kubwa, inaendelea kuwa kubwa. Na ilipokuwa kubwa kabisa, tunaona ya kwamba katika serikali ya Kirumi, Sisa akasema ya kwamba kila mtu ni lazima ajiandikishe. Siku hizi sasa tunajua vile watu wanajiandikisha. Si president alisema siku moja sisi sote tuchukue nini? Huduma namba. Mnakumbuka hiyo? Na sisi sote tukatoka tukaenda kujiandikisha ili tuwe na huduma. And after every 10 years we go for census. Mnajua hivyo. Every 19 ile census ilifanyika, mimi ya kwanza nikiwa ninajifahamu ni ya 1969, that was the first census. Ile niliona nikiwa kijana mdogo, nikaona ingine ya 1979. Kwa hivyo kumekuwa na census, na hizo census ni watu kuhesabiwa na kujiandikisha, kwa sababu kila serikali ingetaka kujua watu wake ni wangapi na ni kazi gani wanafanya na ni mambo ya gani yale walio nayo. Na jambo hilo ilianza kitambo katika serikali za Kirumi. Na tukienda katika historia vizuri, serikali zote za dunia zinaiga serikali zile tunaita za Kirumi, because the Roman government was the first organized government in the world, and every other government in the world try to imitate the Roman government. Na kwa hivyo mambo yale ya Kirumi Yalikuwako kutoka pale zamani, sasa imefika hapo kwetu. Na kwa hivyo tunaona Mariamu na Joseph ni lazima wangeenda kujiandikisha, na mahali walikuwa waende kujiandikisha ni lazima wangetembea mpaka waende kule Bethlehem, kwa sababu hapo ndipo kulikuwa na center. Lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu waende wakajiandikishe Bethlehemu ili Mwokozi azaliwe Bethlehemu, kwa sababu kulingana na mpango wa Mungu Yesu alikuwa azaliwe kule Bethlehem. Lakini haikuwa ni jambo lilikuwa rahisi. Ni kama niliwaambia kwa mzaha ya kwamba kwa nini mama yangu hangengoja mpaka 25 ya Nisan kuliko aharakishe kunizaa 23, na alikuwa amebakisha siku ngapi? Siku mbili tu. Sasa ningekuwa katoto ka Krismasi. Lakini kama tujuavyo ni ya kwamba mtoto ikiwa ni lazima akuje, yeye hata ukiwa njiani atafanya nini? Kwa hivyo wale sisi tulizaliwa kule mashambani, hata hatujui tulizaliwa wapi. Wengine tulizaliwa kwa barabara, wengine kwa msitu, kwa sababu hospitali zilikuwa mbali sana. Na kwa sababu mtoto akifika kuzaliwa ni lazima afanye nini? Azaliwe. Na hivyo ndivyo ilikuwa. Yesu Kristo akawa ni lazima azaliwe wakati kulikuwa watu wanahesabiwa. Na kwa hivyo Joseph alimweka Mary kwa punda, wakatembea safari ndefu. Walipofika kule kukawa ya kwamba hata watu wengi sana walienda katika tauni ile, na vyumba vyote vilikuwa vimefanya nini? Vimejaa, na hakukuwa na nafasi na mahali pa Mariamu kuingia, kwa sababu nyumba zote zilikuwa zimechukuliwa. Na kwa hivyo unaweza kuona mambo magumu yakaanza katika maisha ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hata kuzaliwa kwake kukawa na shida. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, your future will not be cut off. Haijalishi mambo yale unaweza kukutana nayo, kwa sababu Mungu akifungua mlango hakuna mtu anaweza kufanya nini? Kufunga. Kwa hivyo hakukuwa na nafasi katika nyumba, na unajua ya kwamba maisha ni magumu. Hata wakati mwingine unaweza kujiuliza, nyumba zile zilikuwa, si kulikuwa na nyumba na watu walikuwa mnachukua nyumba? Kwani watu wote walikuwa na mimba? Si kulikuwa na watu hawakuwa na mimba? Na kwa hivyo walipoona wakati Joseph anatafuta nyumba, si mmoja angetoka kwa nyumba na Mary afanye nini? Lakini hakukuwa na mtu hata wa kumpa nyumba, walikataa wote. Mimi nafikiri, wewe unafikiri namna gani? Si hata Joseph pengine alikuwa na sihi wengine. Hallelujah. Are we together? Lakini hakupata nyumba kwa sababu watu walikuwa wamefanya nini? Hata watu wakikukataa, Mungu hajakukataa. Bwana asifiwe. Kuna mambo unaweza kuwa yamekatishwa kwako ama umezuiliwa ili uyapate katika mwaka huo wa corona, lakini ingawa hukupata, hautazuiliwa. Sema, I will not be stopped. Sema sitazuiliwa. Yeah, ulimi wangu kwa Kiswahili unakuwa mgumu kidogo, lakini nataka kusema hautazuiliwa. Say, I will not be stopped. Sitazuiliwa. Bwana asifiwe. Sijui ni mambo gani unatarajia katika maisha yako na watu wamekuwa kama kikwazo kwako, lakini I declare today and I prophesy to you, no one will stop them from coming your way, because your future will not be cut off. In the name of Jesus. Hallelujah. Ikiwa unakubali sema amen.
Hautazuiliwa katika jina la Yesu. Haijalishi kama mambo yanaonekana kama yamefika mwisho, lakini Mungu akifungua njia hakuna yeyote atakayefunga katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati milango yote iliyofungwa, mtu anaitwa Joseph akapata shedi ya ng'ombe mahali kulikuwa na holi. Holi is a major, ni kama bakuli ya ng'ombe ya kukulia. Tunajua bakuli ya ng'ombe ya kukulia, and it is a good place kwa sababu ni kama kitu ya mtoto ya kulala. Na hapo Yusufu akaweka mke wake akajifungua mtoto. Bwana asifiwe. Haijalishi wewe uko katika hali gani, hautazuiliwa. Sema sitazuiliwa. Haijalishi wewe unafanya kazi gani, haijalishi ni nini wewe huna, kwa sababu mambo yale huna haitazuia baraka yako. Bwana asifiwe. Na mimi katika maisha yangu nimeona ya kwamba kuna mambo sijakuwa nayo. Huyu mlango mkubwa anafungua kamlango nini kadogo tu, na hako kamlango kadogo kakupata holi mahali yeye huyu Mariamu anaweza kuzalia, ilikuwa ni kamlango kadogo, lakini Mungu aliyefungua. Na hapo ndipo baraka za Yesu na Mariamu zilikuwa. Bwana asifiwe. So you can see people who came into Mary's life. Nilisema wa kwanza alikuwa nani? Elizabeth, si ndio? Na akamshauri. And you remember the first day I said that the other week I told you be connected with the right people. Uwe connected na watu wale wanaweza kuadd nini? Value to your life. Acha watu wale useless. And in my life, nikijua ya kwamba wewe ni mtu hauna maana kwangu, I broke your number. I do that. Ni wangapi wameshawahi kubroke namba ya mtu? Nyinyi ni wazuri kuliko mimi. Mimi nikiona wewe you are useless, you are good for nothing, you are just a bother, I broke your number. Because I do not want to be connected to useless people. Watu hawezi kuwa na faida kwako. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo the first person who Mary connected with was Elizabeth. Then she connected with the second person. Na second person ni nani? Joseph. Na Joseph alimtunza mpaka akapata mtoto anayeitwa Yesu, na akampeleka kwenye hall na akaona ya kwamba amejifungua vizuri, ingawa watu walikuwa wamemtekeleza na wamemkataa, lakini Yusufu alikuwa pale. Praise the Lord. Ukiendelea utaona God connected Mary with other people. The third category of people are wise men. Sema wise men. Kwa Kikuyu oge aja ajata. Wise men, the Magi. Watu wale walikuwa na ujuzi, wakiangalia nyota wanajua nyota hiyo inasema nini. Na Biblia inasema hawa mamajusi waliona nyota ikitoka kule mashariki, wakaiangalia wakasema hii nyota ni mashariki ama ni magharibi? Mashariki. Yeah, wakasema this star is having a message. Praise the Lord. Na wakaifuata, ilikuwa ikiwaelekeza. Na hao watu walielekezwa ni Mungu alikuwa anaeleza. Biblia kuna debate ya kwamba we don't know whether the Magi, the wise men, were also were the same shepherd. Biblia yako inasema shepherds walio na malaika, si ndio? Wakichunga wale. Kuna debate kwamba the same shepherds wale walikuwa pale ndio walikuwa the wise men, lakini Jambo ni ya kwamba kuna watu wenye hekima walifanya nini? Waliona nyota na wakaifuata na wakaenda, ikawaelekeza. Na nataka kukuambia ya kwamba Mungu anatuma msaada wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa mamajusi walikuja, walitafuta huyu alizaliwa mfalme, amezaliwa wapi? Hata wakati mwingine ilipokuwa inawaelekeza kwenye holi, wakakataa kuifuata, wakaenda kwa Herode. Hata wakaenda kwa nani? Kwa Herode. Lakini walipoenda kwa Herode walipoteza nini? Nyota. Si unajua hivyo? Kwa sababu nyota haikuwa inawapeleka kwa Herode, ilikuwa inawapeleka kwenye zizi la ng'ombe, mahali kulikuwa na nini? Na holi, mahali Yesu alizaliwa. Na walipoenda kule, kumbe walienda kwa yule alikuwa adui wa Yesu, na yule Herode alikuwa anakusudia kumuua Yesu. Na nikwambia ya kwamba when you are expectant, there are people who would want to kill your baby. There are people who want to kill your dream. Si mnajua hivyo? When you conceive something, ujue ya kwamba si watu wote wanafurahia ya kwamba wewe umebarikiwa. Angalia mwenzako umwambie, not everybody is happy that you have that business. Eh? Si, sasa nilifungua business ya Mama Raya. Do you think everybody is celebrating with you? No. Hata wengine wanaweza kuanza kutafuta wakisema hivyo, hata wanaweza kukasi na kusema maneno mabaya. Waseme wacha tu, huyu amefungua hapa, ni siku mbili tu atafunga. Hakuna haja, anafanya nini? Anaenda. Simekuwa namna hiyo. Wewe umefanya biashara mahali kwingi, si ndio? Na wale tumefanya kazi, wacha tu huyo mtu wachana na yeye. Siku mbili atafanya nini? Mtaacha hataweza namna gani? Nilikuja hapa sasa ni mwaka wangu ni wa 19, na nilipokuja hapa and there were so many words, na nafikiri Mzee Kibugi yeye ndiye nilikuta wakiwa wazee wa kanisa. Tusalimie hivi mzee. Si tulikuwa na shida nyingi sana. Tulikuwa na shida nyingi. Na hata watu wengine wale walionijua na walikuwa niliwaacha kule Nairobi, wengine wanasema ya kwamba Muriithi amekui wake mugima uga nĩ ndeka atia ũhoro wakwa nĩ weka atia nĩwathira, kwa sababu nilitoka kanisa kubwa, ilikuwa mawe, ilikuwa mzuri, nakuja ina rural church, na watu wengine hata walikuwa, kwa sababu kila wakati usifikiri ukibarikiwa watu wanafanya nini? Watafurahi. Na kwa hivyo katika maisha yako ni vizuri wewe usimame vizuri na usimame upande wa Mungu. Jambo ni ya kwamba ingawa watu hawakumpenda Mariamu na hawakufurahia mtoto wake, yeye bado alikuwa amebeba Mwokozi. Bwana asifiwe. Mimi nashika tumbo yangu kama ni mtoto, siushike tumbo useme ingawa watu hawapendi bado ninabeba nini? Mwokozi. Siushike tu hata ikiwa hakuna mtoto, lakini useme bado I am expectant. I am carrying the Savior. Praise the Lord. And that is what makes me very happy. Ya kwamba it doesn't matter what I am going through, I am carrying my Savior. Hata wewe unabeba Mwokozi. Hata Herode akitaka, akipenda, asipende, wewe unabeba nani? Mwokozi. Na Herode alikuwa na njama ya kumuua mtoto, lakini Mungu atatuprotect. God will protect your dream. Mama Ryan, God will I am using her because I am the one najua sana nilifungua biashara yake majuzi. Hata ya Gashuhi ninasema God will protect your dream. Hata Julia, God will protect. In fact, God has protected the dream ya Julia. Hata wakati mwingine alikuwa mgonjwa, nikamwambia Julia, utakufia kule, rudi hapa, tutakuwa tukikutafutia chakula.
Lakini alipokuja akasema, akaja akaniambia, mchungaji, mimi mwito wangu ni kufikia watu gani? Niruhusu nirudi pale. God will protect your dream, my sister. Hallelujah. Have you conceived something? Let God protect that. Na usikubali mtu auwe ndoto yako. Inua mkono useme sitakubali. Shida, matatizo, hata wivu uwe dream yangu, uwe ndoto yangu. Bwana asifiwe. Because the future of the righteous shall not be cut off. Sema, my future will not be cut off. Kwa hivyo kuna watu wangetaka ku cut off your future, but stand firm and you will see the salvation of the Lord. Bwana asifiwe. Musa akawaambia Waisraeli, simameni imara na mtaona wokovu wa nini? Wa Bwana. Hawa majeshi mnaona wa Firauni hamutawaona tena, kwa sababu Mungu yu upande wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Herode alitaka kuua Yesu, lakini hawa mamajusi walipotoka huko, malaika wakawaambia ya kwamba msirudi kwa Herode. Sio kwa Herode niliwatuma kwa nani? Kwa Yesu. Rudini, endeni kwa Yesu. Na walienda kwa Yesu. Bwana asifiwe. Walipomkuta kwenye meja, kwenye holi ya ng'ombe, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanabeba manemane, walikuwa wamebeba dhahabu, walikuwa wamebeba vitu vya maana. Bwana asifiwe. Ili wabariki nani? Mtoto Yesu. Bwana asifiwe. So these are the other people. Is that the third group of, fourth group of people? The third group of people ni the wise men. Na hawa wise men walikuwa wamebeba msaada. Bwana asifiwe. Do you remember the Bible says promotion does not come from east or west, but it comes from the kupandishwa kwako kunatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sio watu wanaweza kukosa kukubariki wewe, lakini Mungu ana baraka yako. They don't know where it will come from. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ana msaada wangu. Sema Mungu ana msaada wangu. Suinue vizuri useme Mungu ana msaada wangu. Kwa sababu wakati mwingine wana msaada wetu. Wakati mwingine tunafikiri hata waajiri wetu ndio msaada wetu, lakini wakati mwingine wanatuachilia, marafiki zetu wanatuachilia. Kumbe Mungu ana msaada wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Joseph na Mary wakiwa pale wakaletewa mali, gold. Baadaye sasa walipoletewa vitu vya dhamana, God enriched Joseph and Mary na akawapa ya kutosha ili waende retreat kule Misri. Bwana asifiwe. Na Biblia haisemi ya kwamba walipata njaa. Biblia yako inasema walipata njaa. Na walitoka huko baada ya miaka mingapi? Miwili, mpaka Herode akafa. Maana yake walibarikiwa na God protected the child. And I want to tell you, it doesn't matter how long you have been waiting. The Lord will protect that you have conceived. If it is conceived according to the will of God. Bwana asifiwe. Nduge mwathani ni ako. Bwana asifiwe. Mungu ata hiyo ndoto ni mtoto wako na Bwana aifiche. Hiyo ndoto ya business ni mtoto wako. Hiyo ndoto ya masomo, hiyo ndoto ulio nayo ishikilie. Shikilia. Bwana asifiwe. Sifanye hivi useme nitashikilia. Nitashikilia. Haijalishi sent God's presence. Sema kuwepo kwa Mungu. So what you need in your life is the presence of God.
Always seek God's presence in your life. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? When you are always in the presence of God, hakuna kitu kizuri wewe unataka Mungu hawezi kukupatia. Mambo yanaweza kuwa magumu, but if God is present in your situation, it doesn't matter where you are, you find yourself in. Kwa sababu Joseph ali conceived a dream. Si tunamjua Joseph, Joseph of the Old Testament. Akaanza kuona ndoto na akaanza kuzizungumza. Ndugu zake wakaona mbaya, wakataka kumuua, wakamweka kwenye shimo. But even in the pit, the presence of God was with Joseph. Praise the Lord. Even when he was sold to the Ishmaelites, kwa sababu aliuziwa Waishmaeli na wakaenda naye, he went in the presence of God. Bwana asifiwe. Alipokuwa kwa Potifa, bado uwepo wa Mungu ulikuwa pale. And that is why he could not sin. Alikataa kufanya dhambi kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa na nini? Naye. Aliposhikwa na kuwekwa kwenye jela, you can be jailed, but God, the presence of God cannot be jailed. Bwana asifiwe. It doesn't matter the situation, because the presence of God can never go to captivity. You can be in captivity, but the presence of God will never be, because God is always with you. And that presence of God will remove you there na ukuweke mahali Bwana angetaka kukuweka wewe. Situkumbuke, tunakumbuka mstari wetu tunasema nini? Eh? Can you remember what we were reading? The future. Hata mimi nimesahau tena. 23 verse number 18 inasema there is surely a future hope for you. Sema tena, there is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. Sema tena, there is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. Semeni kama unasema wewe, there is surely future hope for me and my hope will not be cut off. Tuseme kama tunajisemea, there is surely a future hope for me and my hope will not be cut off. Bwana asifiwe. Kuna future ya Yusufu, si aliipata? Akawa mfalme, ndugu zake walimuinamia kama alivyoona, si hata baba yake alikuja. Kwa hivyo there is future for us. Kuna watu wengi walienda exile, tunawajua kama tunajua Esther alikuwa binti, alikuwa kama exile, lakini Mungu alikuwa amekusudia mema na ye akawa queen. Tuna watu tunaona yule aliyekwenda kujenga kuta za Yerusalemu aliitwa Nehemia, na Bwana alikuwa pamoja naye. Tuna Daniel, walikuwa uhamishoni, lakini katika uhamishoni walikuwa wanatawala. Do you know, it was interesting. If you read the Bible, Daniel was a governor in three governments. Was a governor in three governments. Za kule akiwa kule Babiloni. Mfalme Nebukadnezar akaja na akaenda, mwingine akaja na akaenda, mwingine anakuja na anaenda, na yeye bado alikuwa kiongozi akiwa uhamishoni. And I want to tell you, you can rule even if you are in exile. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukupatia nguvu. Unaonekana kana kwamba wewe uko uhamishoni, lakini you are the one who is pulling the shot. Bwana asifiwe. Ni wewe unatawala. Na kwa hivyo ni vizuri usimame vizuri, because the righteous, the future of the righteous will not be cut off. Bwana asifiwe. Sijui ni mambo gani umepitia mwaka huu na unaona kana kwamba umefika mwisho.
Lakini jambo ni ya kwamba Mungu ni pamoja nasi na atatupeleka mbali. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. So you just stand up on your feet and say, I am going far.
I am going far.
Stand up on your feet and say, I am going far.
I am going far.
Because my future will not be cut off.
Because my future will not be I am going far.
I am going far. My future will not be cut off.
My future will not be cut off.
In the name of Jesus. Ningetaka uinue mkono wako na uanze kumuomba.